Naam, haya, namna hiyo mtazamaji na wewe msikilizaji ambaye unaendelea kufuatilia, tunaendelea na ushuhuda, ni ushuhuda mzuri kabisa, ushuhuda mkubwa kweli kweli ambao tunaendelea nao hapa. Nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia popote pale ulipo, na sasa bado tunaendelea kupata historia, safari ya wokovu ilivyokuwa, ugumu wake, changamoto zake ambazo ndugu yetu hapa aliweza kuzipitia, zote tunaendelea kuzipata. Na mtumishi wa Mungu, tuendelee sasa. Aha, ulikuwa unaeleza kwamba sasa ukawa mahututi tena ukarudi hospitali. Baada ya kuwa unaendelea kufanya mawasiliano na yule mtu ambaye alikuwa anakupeleka kwa waganga, hali ikarejea tena, sasa umeenda hospitali. Kitu gani kiliendelea hapo wakati uko hospitali? Karibu.
Baada ya kuwa niko pale hospitali, hali yangu ilizidi kuwa mbaya, na ndipo nilianza kuomba Mungu na naendelea kutubu kimya kimya ili nisiseme wazi watu wakajua dhambi yangu. Lakini baadaye nikiwa namwambia Mungu alete malaika wa kunilinda, ghafla niliona pembeni yangu amesimama mwanaume, lakini ameshika fimbo. Nilipata matumaini ya kusema kwamba huyu ni malaika, labda Mungu amemtuma aje anilinde. Nikawa sina hofu. Lakini kumbe yule alikuwa ni malaika wa adhabu, amekuja kunishughulikia. Baada ya hapo, ile fimbo ilianza kufanya kazi. Nilianza kusikia napigwa sana na ile fimbo. Baada ya kuwa naendelea kupigwa na ile fimbo, sasa niliendelea kuficha. Mwisho nilitubu, kila mtu anasikia, nikaeleza dhambi zangu zote, tena kwa sauti kubwa sana. Nikasema, E Mungu, nisamehe, sirudi tena. Nilienda mimi kula kwa waganga wa kienyeji wakati ninajiita nimeshaokoka. Sirudi tena Yesu, sirudi. Wakati huo ninatubu, niko nalia na sauti kubwa sana. Yani ilikuwa ni usiku majira ya saa 4 saa 5. Hospitalini pale palikuwa kuna hali ya ukimya, watu wameshalala. Ile sauti yangu ilipaa sana ya kupiga kelele na kutubu kwa sababu ya ule ukimya na yale maumivu yalivyokuwa makali sana. Kwa hiyo nikapiga kelele sana. Basi baada ya kuwa nimepiga kelele kwa muda mrefu, baadaye nilitubu na nikatubu kwa muda mrefu sana, nikatubu kwa muda mrefu. Wakati huo nilikuwa nasikia baridi ya ajabu, nilikuwa nimefunikwa, nimevaa gauni, nimevaa jaketi, nimejifunika shuka tatu za nyumbani, shuka moja ya hospitali na vitenge, lakini bado ninasikia sauti baridi kali sana. Wakanitungikia diripu. Walivyoniwekea ile diripu, baada ya muda nesi akamwambia mume wangu, huyu mgonjwa hali yake ni mbaya, hawezi kukaa hapa peke yake. Kwa hiyo naomba uende ukatafute watu wa kuja kulala naye. Basi wakati huo mume wangu aliondoka, mimi nimewekewa dripu nikapitiwa na usingizi. Alikuja huyu binti ambaye yuko hapa mbele yangu kuja kuniuguza pale hospitali, mimi nikiwa hali mbaya. Kwa kweli kitendo cha kuwekewa dripu na kusinzia, ghafla kule kwenye usingizi nilijikuta niko kuzimu, nikafungwa sehemu kwenye kisiki cha mti, nikapigwa mijeledi ile aliyopigwa Yesu, nikapigwa ile mijeledi, nikapigwa, nikapigwa, nikapigwa. Baada ya kunitoa hapo kwenye kupigwa, wakaenda kunifungia kwenye mnara. Mnara ule ulikuwa ni wa mbao, na chini ya ule mnara kulikuwa kuna mchele mwingi kama vile mlima, yani mchele umekuwa umemwagwa pale mpaka umekuwa kama mlima. Kwa hiyo ina maana nilikuwa nikikaa kwenye ule mnara na kanyaga juu ya ule mchele. Sasa nikawa nashangaa, huu mchele huku umetoka wapi? Na mbona kuko hivi? Sasa nikakaa pale, lakini kuna walinzi pia wananilinda. Wakati wananilinda wale walinzi wanatamani kama wanifikie, sijui wanile, naona tu kama ni wanadamu lakini wasio wa kawaida. Basi ikafikia hatua ikaja kama akili kichwani, nasema nitoroke. Kitendo cha kutaka kutoroka, nikasema hapa natorokaje? Hawa watu hapa pembeni yangu juu ya ule mlima wa mchele, pembeni poweka miguu, kuna kabeseni kadogo kama vile vibeseni vya maji ya kunawia, kana cheni na hereni hizi za wamama za gorodi zimejaa kwenye kale, lakini kuna beseni lingine kubwa lina mchele tena. Sasa nikasema hapa nifanyeje? Ikaja akili nasema nijiinue niende Nikapiga ule mchele. Sasa nikanyosha mguu, nikapiga buti ule mchele ukamwagika, ili kuwapoteza lengo wale walinzi na mimi nipate mwanya wa kutoroka. Wale walinzi nilivyopiga lile beseni la mchele, wala hata hawakutetereka wala hawakushtuka wala hawakufanyeje. Nikawaza tena, hapa nifanyeje? Nikapiga buti lile kale kabeseni kenye cheni na hereni. Nilivyopiga buti kale kabeseni kenye cheni na hereni, zikamwagika pale kwenye mlima, zikawa kama zinateremka hivi, zinateremka. Sasa zilivyomwagika, yale maduri yaliyokuwa yananilinda yakakimbia haraka kwenda kuokota okota zile cheni na hereni. Sasa mchele wakati mwingine unafunika, wanatumia kupenyua ili wafikie. Sasa wakati huo nikasema hapa hapa na mimi niondoke. Kitendo cha kusema ninajiinua hivi ili nitoroke, ubao au banzi lilijua kama huyu mtu anataka kutoroka. Lile banzi lilikuja likanipiga sehemu hizi, nikapiga kelele, linanizuia banzi nisiondoke. Nilivyopiga kelele nikiwa pale kitandani nikashtuka. Nilivyoshtuka nikawa nalalamika kichwa, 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 kichwa. Ghafla usingizi tena ukanipitia. Nilikuwa simalizi dakika 2 bila kusinzia. Basi usingizi ukanipitia. Ulivyonipitia nikajikuta tena niko kuzimu, eneo lingine la mateso. Nikapelekwa sehemu nyingine ambayo kuna kila aina za vinyago vya kutisha. Vinyago vya aina ya bundi, yani vinyago tu, yani vile visura vya ajabu ajabu vya kutisha kiasi kwamba mwanadamu huwezi kuhimili kuangalia. Nikawa naangalia vile vinyago naogopa, nafumba macho, napiga kelele, nalia. Nikikanyaga hivi nakanyaga kwenye maiti, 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 maiti zingine zimekatwa kichwa. Yani nipelekwa kama sehemu ya dampo ambako wanatupa huko mamiili ya watu. Sasa nikikanyaga hivi ni yani eneo kubwa sana, tambarare kubwa sana, yani kama unaweza ukasema wilaya ya Kasulu yote ni tambarare, halafu hilo eneo lote limejaa miili ya watu na hakuna hata pa kukanyaga chini. Basi mimi nikawa nakanyaga kwenye ile maiti, nakanyaga kwenye zile maiti, naogopa, napiga kelele, naogopa. Moyo wangu kaanza kukina, yani moyo ukaanza kushiba yale maovu machafu nayoyaona kule. Ni kuchafu, kuna nuka, kuna giza na ni vurugu tu. Baada ya hapo nikatolewa hapo nikapelekwa sehemu nyingine, nikajikuta niko kwenye nyoka ambao unene wake unalingana na huu mkono wangu. Vinyoka vinene lakini vifupi, lakini vingi sana. Nikawa nakanyaga kwenye vile vinyoka. Sasa nikawa nasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu njoo nisaidie, Yesu njoo nisaidie. Nilipokuwa naita Yesu njoo nisaidie, walikuwa wanakuja watoto wawili kama wamevaa nepi, kama wenye umri wa miezi 3 au 4, wale wanaokaa. Wakija wale watoto wana upanga kwenye mikono yao, wananiambia rukia huku, nikiruka wanaua, rukia huku nikiruka wana. Wakati huo huo nawashangaze, yani hao watoto eti ndio wananisaidia mimi mtu mzima nimeshindwa, yani hao watoto ndio wananisaidia. Wakaua wale nyoka, wakawamaliza, wakajiondokea. Nilikuwa nahamishwa tu kila namna ya sekta ya mateso. Ikafikia hatua yakaja majoka makubwa, yani huu unene wangu ni mdogo, halafu joka refu kupita kawaida, yani labda mita 100 au 200 urefu wake, kilomita labda, yani linaweza likatoka hapo mpaka kijiji cha pili urefu. Sasa huyo nyoka anakuja kwa kasi, lengo lake aje kama vile animeze. Sasa akija naogopa, nasema kwa jina la Yesu, naficha uso, kwa jina la Yesu. Alikuwa anakuja kwa kasi, nikisema kwa jina la Yesu anaanza kuja kwa kujivuta kama vile kuna kitu kinamzuia. Kuna baadaye mwisho anaanguka anakufa, anainuka mwingine upande wa huku, naficha uso kwa jina la Yesu. Nikisema kwa jina la Yesu, yule nyoka anakosa nguvu, anaanguka, anainuka mwingine, hadi hilo eneo tena nikashinda, nikatoka, nikapelekwa eneo lingine. Ikafika hatua hapo siku zinazidi kwenda, mimi niko kwenye usingizi tu, yani ukija unaweza kusema nimelala na siwezi kuamka mpaka Mungu mwenyewe aseme amka. Sasa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, niko kwenye mateso hayo ya usiku na mchana. Ikafikia hatua nikatolewa hapo, nikapelekwa kwenye sehemu ya mateso ambayo hiyo sehemu walinipeleka wababa wawili, wamenishika mmoja huku mwingine huku. Wakafika sehemu wakanifunga kama Yesu msalabani. Walivyonifunga kama Yesu msalabani, mmoja akashika mkuki, akawa ananichoma hapa, anachoma, Anachomoa, napiga kelele, napiga kelele, napiga kelele, napiga kelele, anachoma, anachomoa mpaka mara tatu. Wakati huo huo pale kwenye wale watu walivyokuwa wananirekodi, wananichukua pale wanaponichoma, huku kuna watu wengine ninawaona, wengine wanasaga, kuna mashine pale zinasaga, yani kuna mashine nasikia mashine zinaunguruma, mashine zingine zinasaga sijui nini. Kuna watu wako busy wanafanya kazi, kila mmoja na sehemu yake, yani hakuna anayepumua, hakuna anayepumzika, hakuna anaye yani hakuna anayemtazama mwenzake. Lakini wakati huo ninawaona watu, kuna mashine zinasaga, kuna watu kuna waliokuwa wanasomba tofali kama za aina ya bloko, lakini nyekundu kama hizi za udongo huko wa kwetu. Kuna waliokuwa na, yani kila mmoja alikuwa na kazi yake, na kuzimu hakuna mtu anayepata nafasi hata nusu saa au sekunde kuinua uso kumwangalia mwenzake anachokifanya. Yani kila mmoja yuko bize na kazi yake, kila mmoja yuko bize na kazi yake. Sasa wakati huo mimi natamani wale watu wanisaidie, lakini hakuna anayenisaidia, maana na yeye yuko kwenye mateso ya aina yake. Basi pale wakawa wamenichoma. Baada ya kunichoma mara tatu, wakachukua taji ya miba. Waliochukua taji ya miba wakaileta, wakiwa wanaileta ile taji ya miba ili wanivalishe. Aisee, taji ya miba tuisikie hivyo hivyo, taji ya miba aliyovalishwa Yesu inatisha. Aisee, mwiba wake ulikuwa ni mrefu, unatisha, mwiba wake umechongoa. Sasa nilikuwa nikiuona ule mwiba, nakataa, nakataa, nakataa wasinivalishe, natikisa kichwa, nakataa, nakataa, nakataa. Nikiwa nakataa, wenyewe wanaleta wako ha ha ha, ha, wanacheka tu, wanacheka, wanalileta, wanalileta, ha ha ha, wanaleta, wakati wamelifikisha hapo wanataka kunivalisha, nikashtuka nikiwa pale kitandani. Nilivyoshtuka pale kitandani, nikawa kama mtu anayeinuka anataka kama kukimbia. Nikashtukia damu zinatoka huko kwenye kifua changu. Basi baada ya hapo wakaniletea chombo nikatapika, lakini nikatapika mabonge ya damu. Nikarudi tena. Wakati huo nilikuwa nikishtuka, sitamani tena kulala, lakini usingizi lilikuwa linakuja kama wingu, yaani naona kama moshi fulani hivi ambao unakuja kama unanilewesha tena, mwisho najikuta nimeondoka tena kwenye usingizi, najikuta niko kwenye mateso tena. Sasa ikafikia sehemu nikawekwa sehemu fulani ambayo ilikuwa chafu sana. Ile sehemu ilivyokuwa chafu sana, pale nilipokuwa nimekaa napaona mbinguni. Kule mbinguni, upande wa mbinguni ninaona kuna bembea, watoto wanabembea, sehemu nzuri sana, sehemu ya kijani kibichi, watoto halafu kuna maji yanatoka kama mlimani yanamwagika bondeni. Sasa mimi nilipo niko sehemu mbaya sana, alafu chafu sana. Katikati kama kuna bonde la ufa ambalo limetenganisha huku na kule. Hakuna namna ya kutoka huku kufika kule, lakini niko naangalia. Natamani nifike pale walipo wale watu. Hakuna. Siku hiyo ikapita. Siku nyingine, siku ambayo ilikuwa ni siku ya saba, ilikuwa ni siku ya kwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Jumamosi siku hiyo nikashinda niko vizuri, sikulala. Nikawa nasikia watu wanapigiana simu wanasema, penyewe leo, penyewe nafuu, hali ni nzuri, Mungu anaweza akasaidia, kiasi kwamba hata ndugu zangu walikuwa wameshakata tamaa. Ndugu zangu wa mbali walishakuja, wanajua labda waje tu kusubiri muda wa kufa nife, wanizike, angalau wanione jicho la mwisho, lakini Mungu akaninusuru. Sasa siku hiyo ambapo nilishinda niko vizuri. Ilivyofika jioni nikasema, jamani, sina namna ya kulala, mbavu zote zimeoza, mgongo umeoza, mnilaze nilale, nilalie tumbo. Wakanilaza nikalalia tumbo. Wakati huo siwezi kutembea, ninatembezwa na lile toroli. Siku ya Jumamosi niwaambia, wakanitoa nje, wakanikalisha kwenye toroli, wakanitoa nje, wakanimenyea tango nikala. Wakati siku zote nilikuwa sili kitu chochote, nikitapika ni damu. Basi wakanimenyea tango nikala, wakawa na matumaini. Lakini ilivyofika jioni sasa nimerudi kulala, nikaambiwa nilazie tumbo. Nilivyolazwa kwa tumbo, baadaye usingizi uliponipitia, aisee, nilijuta kwa nini nililalia tumbo. Kule kwenye usingizi kulikuwa kuna watu wawili wamekaa, wana nondo mbili, halafu wana moto mbele yao.
Zile nondo huku mbele kwenye ncha zimechongoa sana, wanaziweka pale kwenye moto, wanazichemsha zinakuwa nyekundu, halafu wanaweka kwenye moyo wangu kama vile mtu anayechoma nyama, unasikia chii. Naumia, napiga kelele wakati huo, hata kwenye usingizi sishituki. Usiku kucha ikipoa wanarudisha hivyo hivyo mpaka kukakucha. Kulivyokucha ile alfajiri saa 12 sijashtuka, nilishtukiwa na mama, nilishtuka baada ya mama mmoja mwana maombi kuja pale kanisa, pale hospitali. Nikimsikia anapiga kelele anasema, ndiyo maana Yesu amesema nije huku. Basi baada ya kufika pale wakaniinua wakanigeuza hivi haraka, akaanza kuniombea yule mama. Alivyoniombea yakalipuka mapepo, yakasema yeye alituacha, alafu ameshatoa siri zetu zote, lakini ameturudia tena, amerudia kwenye vitu vyetu, tunamuua, tunamuua, tunampeleka. Ile mama akaomba, akaomba. Baada ya muda mchache, muda wa kuona wagonjwa ukafika, kengele kagonga, wakamfukuza. Lakini akasema huyu msimwache hapa hospitali, mkimwacha hapa hospitali atakufa. Muombe ruhusa, mlete nyumbani, tutakuja kumuombea nyumbani. Basi tukiwa pale nyumbani, pale hospitali, ndugu zangu wakaanza kufuatilia ruhusa. Daktari akija kuniangalia, mtu anayempa ruhusa hali yake ni mbaya, hajiwezi, yani hata kuinuka hawezi. Wakasema hapo nyumbani dokta ni karibu, hali ikizidi tutamrudisha, tunaomba tu tusaidie. Basi dokta akawapa ruhusa, nikarudishwa nyumbani. Nilirudishwa nyumbani, wakaja hapa wana maombi masaa ya saa 9 waliomba mpaka saa 12. Wakati huo kwenye moyo wangu ninasikia kama kuna kamba imefunga, halafu chini ya ile kamba kama kuna jiwe kubwa sana zito. Wanapoomba ile kamba naona inabembea, nasikia inabembea kule ndani, kiasi kwamba ile kamba ikikatika inakatika na roho. Na hangaika, wanaomba, wakaomba, wakaomba kwa muda mrefu. Baadaye ile kamba ilikatika, nikaisikia kabisa ikakatika kutu. Ikalivyokatika hivyo ikadondoka lile jiwe chini ya kitovu changu ti. Halafu nikasikia vitu vinamwagika vinasambaa kwenye miguu. Baada ya hapo wakasema tunaenda kupika, tunarudi leo tunakesha hapa. Mimi wakati huo mume wangu akanipeleka kulala. Alivyonipeleka kulala mume wangu, basi ilikuwa saa 12 mpaka saa 3, lakini mimi niliona kama nimelala dakika moja. Muda mchache mume wangu anakuja kuniamsha, Mama Jose amka, wamekuja wana maombi. Nikamwambia hapana, mimi siji huko, waniombee tu nikiwa huku huku. Wakakataa, nikasikia nasema hapana, mlete. Mume wangu akanileta, akatoa na godoro hapa, nikalala hapo. Wakaanza kuniombea, lakini wakiwa wananiombea niko kwenye usingizi ukanipitia. Wakaja watu wawili wakajitambulisha, wakasema sisi ni malaika, tumekuja kukusaidia, pole. Wakanipa pole. Walivyonipa pole, wakanionyesha jinsi nilivyoumia na kuchanika huku ndani. Nilikuwa nimechanika kama alama ya T ndani kwenye huku ndani kwa ndani. Basi wakanifuta zile damu, wakanianza kunishona. Walivyoanza kunishona nikamwambia, nyie mnashona vizuri, hata muumizi. Yaani walishona kama wanaoshona nguo. Wakashona, wakasema hapana, sisi hatuumizi, pole sana, umeumia kweli, unaona umevyoumia, pole. Wakanishona, walivyomaliza kunishona wakaniaga, wakaondoka. I say, baada ya wao kuondoka, maumivu yale yote yaliondoka, nikabaki ni mzima. Baada ya kuondoka nikabaki na ugonjwa. Nilibaki nawaambia wale wana maombi, acheni kuomba, mimi Yesu ameshaniponya, mimi Yesu ameshaniponya, Yesu ameshaniponya. Wakati mnaomba nimeona hiki na hiki, nikawashuhudia, wakabaki wanamtukuza Mungu. Lakini kesho yake nikashikwa na ugonjwa mwingine, shingo langu likapinda, huu mshipa ukasimama. I say, mpaka leo huu mshipa yani ni kama vile sijui niliathirika, waga nahisi kama unaumia. Sasa huu mshipa ukasimama. Huu mshipa ulivyosimama, shingo langu likawa kama mti, ule mti uliokauka sana wa porini, kiasi kwamba upepo ukipita unasikia unapiga kelele ule mti. Ndivyo shingo langu lilikuwa liko hivyo. Lakini nikaugua ugonjwa ule wa shingo, ulikuwa wa muda mchache kama wiki moja, ulinitesa sana. Ule ugonjwa, sababu ya kuugua ule ugonjwa ilikuwa ni ile kuonywa mara nyingi na kutosikia.
Maana Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika na wala hatapata dawa. Sasa nikashikwa na ule ugonjwa. Baada ya siku kama 6, wana maombi walishaomba wamehewa. Nikamkumbuka mchungaji mmoja aliyeniambia, Mama Jose, usitende dhambi tena, Mungu anakupenda wewe. Mungu usipoingia mbinguni itakuwa ni kwa uzembe wako. Basi yule mchungaji nikamwambia mume wangu nikiwa nalia, namwambia mtafute, mtafute leo mpaka leo umpate. Mume wangu akasema, akaona kama namsumbua, asema kwa kweli. Akamtafuta kwa simu, simu ikawa inaita haipokelewi, kumbe alikuwa kwenye kikao. Baadaye yeye mwenyewe akapiga. Alivyopiga basi akapokea, akamuelezea hali nilionayo. Yule mchungaji akaja, ni miongoni mwa wachungaji, ni yule mchungaji ambaye nilimfuata kanisa la Mdianda, nikamkuta naenda safari, akawa ni mlezi wangu. Basi akaja, alivyokuja alinikuta nimeshabadilika, hata akasema hivi, Mama Jose, ni wewe yule Mama Jose naye kufahamu umeshakuwa hivyo? Nikasema ni mimi baba, niombee mimi, mchungaji uliniambia nisitende dhambi tena, sikusikia, nisaidie mimi, nisamehe, sirudii tena. Basi akanionya kama mchungaji, kama mzazi pia, lakini baadaye akarudi kuniombea, akaniambia mpaka kesho asubuhi Mungu atakuwa amekusamehe. Mpaka kesho asubuhi Mungu akanisamehe, nikawa mzima. Basi ndipo hapo nikawa nimeanza kusimama imara. Sasa nikawa ninaogopa nikitenda dhambi naogopa hivyo viboko. Ikanifanya kusimama imara. Nikawa ninaogopa dhambi kama nini. Hiyo ikanifanya kusimama imara. Sasa wakati huo wanakuja wagonjwa nyumbani kwangu, wengine wakijua bado mimi ni mganga, nawaambia mimi nimeshaacha uganga, nimeshaokoka, wanarudi hivyo hivyo. Lakini Mungu akawa ananiambia, Mama Jose, niliweka karama ya uponyaji tangu tumboni mwa mama yako, isipokuwa ibilisi tu alikuja akaibadilisha. Wakija waambie mimi sasa hivi sifanyi kazi kwa njia ile, ila nafanya kwa njia hii. Waadisie kwamba unawaombea, atakaye kubali muombe, na ukimwombea atapona. Hiyo sauti nilikuwa naipinga sana na ikataa. Lakini siku moja ikanilazimu nimuombee mtoto mmoja ambaye alikuja katika hali mbaya, amefungwa kamba kama kichaa. Nikamuonea huruma, nikamuombea. Nilivyomwombea yule mtoto akapona, nikaogopa. Nikasema mimi Mungu sitaki vya kuombea. Mimi nipe kazi nyingine nitafanya, lakini vya kuombea sivitaki. Mimi watu watasema bado ni mganga wa kienyeji. Mimi nikawa najitetea mbele za Mungu sana, lakini Mungu hakunielewa, akawa anazidi kuleta wagonjwa. Ikafikia hatua nikawa nimefungua chumba cha maombi. Nimefungua chumba cha maombi, watu wakawa wanakuja kuombewa, mpaka dakika hii wanakuja kuombewa. Na hatimaye hapa hapa chumba cha maombi kipo, na ukipenda sema ni giza, tungeenda, ila taa lipo, ungeenda ukachukua tu hata kwa video kidogo, ili ile eneo watu wapate kuliona.
Wapi? Nyumbani hapo hapo. Sawa.
Maana sasa hivi sio madhabahu ya shetani tena, ni madhabahu ya Bwana. Eneo lile ni sehemu ambayo Mungu anawafungulia watu wake sasa. Basi nikaanza huduma hiyo ya maombi, japo nilikuwa naifanya na ikataa sana, lakini sikuitaka kuifanya kwa kuzama zaidi. Nilikuwa najikita sana kwenye uimbaji. Nilijiunga kwaya, lakini baadaye nikaanza kuimba nyimbo binafsi mpaka nikashuti video albamu yangu hiyo hapo. Lete tuione,
Nimeona hapa kuna album. Iko wapi?
lete tuone, tuwaoneshe watazamaji.
Ah, ndio hii hapa. Haya, msikilizaji na mtazamaji, kama unavyoona, hii ndo album ambayo mtumishi wa Mungu anaizungumzia, kwamba baada ya kujihusisha na masuala ya uimbaji aliweza kuachia albamu hii hapa. Ya, ni nzuri inaonekana, Jenoveva Charles, Mungu wa Baraka ndio jina la album bila shaka hivyo. Na humu ndani naona kwa nje kuna cover hapa, kuna nyimbo zimeandikwa, nyimbo takriban 8 hivi. Kijana mmoja, Mungu wa Baraka, Tenda Bwana, Yesu ngome yangu, Safari yetu, ni wewe Bwana, Mpenzi, pamoja na Historia. Hizi ni kati ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hii ni DVD, ni DVD eh?
Video kabisa.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo hii huduma ya uimbaji ulianza serious kabisa kipindi gani hapa katika ushuhuda wako?
Hii huduma ya uimbaji nilianza serious kabisa baada ya kuwa Nilikuwa ninasimama, sisimami, yani nasimama, shetani ananirudisha, ananipiga. Baadaye nikaamua ku serious, baada ya mapigo hayo kupita, ndipo nikaamua serious kuamua kumtumikia Mungu. Nikasema sasa nimtumikie kwa njia ya uimbaji. Na kwa kuwa nyimbo zangu nimekuwa nikitungia usingizini, ananipa yeye mwenyewe nyimbo, nikasema basi nimtumikie kwa njia hii. Na nikafikiria kabisa, hapa nimefika, nitakuwa mwimbaji mkubwa, nitafanya hivi. Na nilijaribu sana kuipushi video kwa gharama kubwa. Kwa nini? Nikishirikiana na mdogo wangu anaitwa Steven Sudi, na dakika hii ninapozungumza yuko mahali hapa, na ndiye amesababisha mimi nikutane na huyu mtangazaji ambaye amekuja kunifanyia interview hii. Basi tulishirikiana kwa nguvu kubwa, kwa msaada mkubwa, lakini kumbe nilikuwa ninaelekeza nguvu mahali ambapo sipo. Mungu alitaka mimi nisimame kwa ajili ya kuwavua watu, kuwaokoa watu na kuwaponya watu. Baada ya kuwa nimeipushi sana hii album, Mungu akaja akanisemesha, akaniambia kwamba nimekuita kutoka kwenye uganga wa kienyeji kwa ajili ya kazi hii. Na hapo ndipo akaanza kunikutanisha na watu, japo zile karama zilinitesa sana kwa habari ya kuona, kumsikiliza Mungu, kufanyeje. Wakati huo nikitafuta msaada sana kwa wachungaji, hawakunielewa, hawakunipa msaada, wapo walionitia moyo, lakini alikuwepo mchungaji mmoja akaniambia kwamba hizo ni karama. Mimi ile kuona, kusikia, kufanyeje, ilikuwa inanichanganya sana. Nikawa kama vile nasema, hivi mimi mnaniona ni mzima au mimi nimechanganyikiwa au mimi ni kichaa? Kumbe ilikuwa ni karama ni iliyokosa mtu wa kuisimamia ambaye anaelewa habari za kinabii na za kitume. Lakini baadaye Mungu ashukuriwe, mbele kidogo tena nikakutana na mtumishi wa Mungu ambaye alinipeleka mahali husika. Huyu mtumishi wa Mungu dakika hii amefika mahali hapa. Huyu mtumishi alinionyesha njia baada ya kuwa alikuwa amempa mtu kitabu. Mimi nikaenda kwa yule mtu nikamuomba kile kitabu. Nilivyomuomba kile kitabu nikakisoma, nikakipenda. Yaliyoelezewa kwenye kile kitabu ndio yale mimi nayoyaona, ndio yale mimi nayoyasikia. Kwa kile kitabu nikaamua kukikopi kwa kalamu na mkono ili nibaki na yale maelezo naona kama vile yataendelea kunisaidia. Lakini baadaye yule mtu alinipa kile kitabu akaniambia, rudisha kitabu cha watu.